Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote waliosaidia kufanikisha matayarisho ya kitabu hiki. Kitabu hiki kimetayarishwa kutokana na mwitikio mkubwa niliopata kutoka kwa wadau walioona video yangu inayoitwa Jinsi ya Kuanzisha Biashara ya Duka. Hii video inapatikana kwenye YouTube channel yangu ya Ali Mwambola. Nimekuwa nikipata simu pamoja na SMS messages nyingi kutoka kwa wadau ambao wamekumbana na changamoto mbalimbali wakati wakiwa katika harakati za kuanzisha biashara ya duka. Kuna baadhi ya wajasiriamali wanadhani kuwa unapokuwa unao mtaji wa kutosha, basi unaweza kuanzisha biashara ya duka na utapata mafanikio. Hayo ni mawazo yanayopotosha, kwa kuwa kuna taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa ili mafanikio yapatikane. Hiki kitabu kimeeleza taratibu za kufuatwa ili ufanikiwe kuanzisha biashara ya duka yenye mafanikio. Jambo la msingi ni kuhakikisha kuwa hapo unapotaka kuanzisha duka kuna uwezekano mkubwa wa kupata wateja, kwa sababu kama hakuna wateja basi hakuna biashara. Ukiwa na uhakika wa kupata wateja wa duka unaotaka kufungua, basi unaweza kushughulikia taratibu nyingine zinazopendekezwa unapotaka kuanzisha biashara ya duka. Ni matumaini yangu kuwa ukimaliza kusoma hiki kitabu utakuwa umepata mwanga kuhusu hatua za kuchukua unapotaka kuanzisha biashara ya duka. Na kutakia kila la heri katika harakati zako za kuwa mjasiriamali. Mimi ni Ali Mwambola wa Avic Consultancy ya Dar es Salaam. Kitabu hiki kimegawanyika katika sura 11. Sura ya kwanza, biashara ya duka. Sura ya pili, uchaguzi wa aina ya duka. Sura ya tatu, wateja wa duka. Sura ya nne, eneo la duka. Sura ya tano, bidhaa za duka. Sura ya sita, ununuzi wa bidhaa. Sura ya saba, bei ya bidhaa. Sura ya nane, vifaa vya duka. Sura ya tisa, mtaji wa duka. Sura ya 10, plani ya duka. Na sura ya 11, utunzaji hesabu za duka. Sura ya kwanza. Hii sura inaelezea biashara ya duka kwa ujumla, na hapa imetoa muktasari tu wa mambo 10 ambayo yanatakiwa kutekelezwa wakati unapotaka kuanzisha biashara ya duka. Sura ya pili inahusu uchaguzi wa duka. Hapa inakuelezea aina mbalimbali za maduka na jinsi unavyoweza kufanya uchaguzi wa duka la kuanzisha. Sura ya tatu inahusu wateja wa duka. Kwenye hii sura inaelezea taratibu za kufuata ili uweze kuchagua wateja wa kuwahudumia kwenye duka lako. Sura ya nne. Hii sura inahusu eneo ambapo unaweza ukaanzisha duka. Kwa hiyo inakueleza taratibu mbalimbali za kufuata ili kuweza kufahamu eneo lipi zuri la kuanzisha duka. Sura ya tano inahusu bidhaa za duka. Hii sura inaeleza taratibu za kufuata ili kuweza kufahamu ni aina gani ya bidhaa wateja wako wanataka. Sura ya sita. Hii sura inahusu ununuzi wa bidhaa za duka. Inakuelezea taratibu za kufuata ili uweze kununua bidhaa ambazo mwisho wa siku zitakuletea faida kwenye biashara yako. Sura ya saba inahusu jinsi ya kupanga bei za bidhaa ili usije ukapata hasara au usije ukasababisha wateja wakakukimbia kwa sababu bei zako ziko ghali.
Sura ya 8 inahusu vifaa vya duka. Kwenye hii sura inaelezea vifaa mbalimbali vinavyotakiwa kwenye duka, na hivi vifaa vinategemea sana aina gani ya duka unataka kuanzisha. Sura ya 9 inahusu mtaji wa duka. Hapa inakuelezea jinsi unavyoweza kufanya makisio ya mtaji wa duka lako na vile vile jinsi unavyoweza ukapata pesa za mtaji wa kuanzisha duka. Sura ya 10 ni plani ya duka. Ili uweze ukafanikiwa kwenye biashara yako ya duka, ni muhimu sana utengeneze plani. Hiyo plani ndio itakayokuwa mwongozo wa jinsi utakavyoendesha hilo duka lako. Sura ya 11 inahusu utunzaji wa hesabu. Ni muhimu kutunza hesabu za biashara yako ya duka kwa sababu hizi hesabu ndio zitakuwezesha kufahamu kama unapata faida au unapata hasara kwenye biashara yako. Hapa nimefika mwisho wa kuelezea kwa kifupi hicho kitabu cha jinsi ya kuanzisha biashara ya duka. Kama unahitaji kupata hicho kitabu, unaweza kuniandikia kupitia email address ambayo inaonyeshwa hapo mwisho. Vile vile unaweza kunipigia simu ambayo inaonyeshwa hapo mwisho, na unaweza pia ukaniandikia kutumia WhatsApp account ambayo pia inaonyeshwa hapo mwisho. Hiki kitabu kinauzwa shilingi 3,000 kwa kopi, na kama unahitaji tujulishe na tutakuletea hicho kitabu kwa kutumia email address utakayotupa au WhatsApp account. Ni matumaini yangu kuwa utakaposoma hicho kitabu kitakusaidia kukupa mwanga wa jinsi unavyoweza kuanzisha biashara ya duka na ikawa ni ya mafanikio makubwa. Karibu tena na nakutakia kila la heri katika ujasiriamali.